Cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wa kwanza mmoja tu some.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu
Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu.
katika njozi,
Neno la Bwana lilimjia Abrahamu katika nini?
njozi, njozi, likinena,
Katika nini? Likanena nini?
usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako.
Usiogope Abrahamu. Abrahamu, usiogope kwa sababu mimi ni ngao yako. Hebu mwambie jirani yako, Bwana anasema.
Bwana anasema,
Mwambie tena, Bwana anasema.
Bwana anasema,
Mshike mkono wako, unajua mkono wako una upako, ukimgusa tayari Bwana atakuwa anaongea ndani ya moyo. Sema Bwana anasema.
Bwana anasema,
Mwambie tena, Bwana anasema,
Bwana anasema,
mimi ni ngao yako,
mimi ni ngao yako, usiogope.
usiogope. Rudia tena hayo maneno.
Bwana anasema.
Ngoja anaposoma huyu, si tunarudia nyuma. Mstari wa kwanza.
Baada ya mambo hayo,
Hebu sema baada ya mambo hayo.
baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia
Sema neno la Bwana likamjia.
Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Amen.
Amen.
Bwana akamwambia Abrahamu, mimi usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Neno la Bwana linamjia linamwambia kwenye ndoto, usiogope.
Ogope.
Sasa nataka tuongee kitu fulani muhimu sana. Watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha kati ya ndoto ya Mungu, ndoto ya shetani na ndoto ya kibinadamu. Sijui umenielewa vizuri. Ndoto ya kibinadamu sio mbaya, ndoto ya kimungu sio mbaya, ndoto ya shetani ndiyo mbaya. Sio tunaelewana vizuri? Mtu akikwambia usiamini ndoto ni sawa na kwamba amekuambia usikubali kama kuna kufungwa au kuna kubarikiwa, ili ukae kwenye laana ya kutokubarikiwa na ukae kwenye vifungo. Sijui kama tunaelewana. Hapa neno la Bwana linasema Bwana akamtokea Abrahamu katika ndoto. Ndoto hii Abrahamu alikuwa naota ya kimungu. Maana yake Mungu ndiye alitengeneza ile ndoto ili amjie Abrahamu, azungumze na Abrahamu. Kama ambavyo shetani anaweza kafanya ndoto ili aje kwa mtu azungumze na mtu, lakini ndoto ya shetani haiwezi kukuambia toa fungu la 10. Ndoto ya shetani haiwezi kukuambia ongea vizuri na jirani yako. Ndoto ya shetani haiwezi kukuambia msamehe mtu ambaye aliwahi kukuchukulia mumeo. Ndoto ya shetani haiwezi kukuambia msamehe tu mama yako au baba yako au ndugu yako. Ndoto ya shetani haiwezi kukuambia patana na jirani yako. Ndoto ya shetani inatengeneza uadui. Ndoto ya shetani ni uadui. Sijui tunaelewana vizuri?
Amen.
Mtu akikwambia unaweza ukanitofautishia ndoto ya Mungu na ndoto ya shetani, mwambie ninaweza kuijua ndoto ya shetani na ya Mungu hata kama sina Roho Mtakatifu, kwa sababu neno limetupambanulia ya kwamba neno la Mungu au ndoto ya Mungu ni ndoto ya mema. Anakuja Mungu kukuelekeza mambo ya mema. Anakuambia hivi, anamwambia Abrahamu, anasema usiogope. Shetani hawezi kukuambia usiogope.
Mimi ni ngao yako. Shetani hawezi kukuambia mimi ni ngao yako. Alafu anasema mimi ni ngao yako na thawabu kubwa sana. Maana yake wakati Mungu anaongea na Abrahamu kwa njia ya ndoto, maana yake alikuwa ameisha ikanyaga mizimu ya kabila la kina Ibrahimu, ameisha kamata asili ya kabila la kina Ibrahimu. Kwa hiyo anamuondoa Abrahamu kwenye nyakati ambazo zilikuwa ni nyakati za kukandamizwa. Anamuondoa Abrahamu kwenye wakati wa kuonewa na wachawi, mapepo, mizimu, mashetani. Anamwambia usiogope. Neno usiogope, maana yake Mungu anataka ufanye jambo ambalo yeye anataka bila kuwaogopa maadui.
Amen.
Sijui kama kuna mtu amenielewa, hebu sema amen.
Amen.
Hebu fanya hivi kama unanielewa, fanya namna hii. Amen. Bwana asifiwe sana.